Hello guys, mambo vipi? My name is Chika and welcome to your favorite show, The Red Cup Show, Adventure247 TV. Sisi tupo pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Adventure247 TV, lakini ukipita YouTube tupo kama Adventure247 Media. And my name is Chika, nipo Instagram kama Chika_14. Okay. Leo sasa kwenye this show, moja kati ya stories ambazo tutaziongelea sana ni issue ya album ya Asante Mama aliyo release Dogo Janja. Tutakuja kupiga story nyingi sana kuhusiana na hiyo album, maajabu yake, uniqueness yake na mwenendo wake pia uko Boomplay. So, twende tukalipe bill, then we'll be right back. I told you about issue ya album ya Asante Mama kutoka kwa rapper kinara kabisa kutoka hapa Bongo, namzungumzia Abdulaziz Chande, wengi tukimjua kama Dogo Janja kutokea kitaa cha Arusha. Bwana, ilikuwa ni for a very long time Dogo alikuwa amekaa kimya kiasi kwamba mashabiki zake wenyewe wakawa wamekuwa wanyonge sana huko mtaani, lakini Mei 21 Dogo akaamua kuwa bless mashabiki zake na bonge moja la album. Album inaitwa Asante Mama, iko na songs 10. By the way, ya 11 ni intro ambayo anaongea mama yake akielezea the way mtoto wake alivyoanza muziki, yeye hakuwahi kufikiria kama mtoto wake atafika alipofika, ishi kama hizo hapo, kwamba alikuwa anataka mtoto wake asome na nini, lakini baadaye akaja kugundua kwamba music ni kitu ambacho kipo kwenye damu ya mtoto wake na ishi kama hizo hapo, na anafurahi pia kuona zimempa maendeleo ya ishi kama hizo hapo. Ndo alichokuwa anazungumzia mama yake. Ametupa historia fupi about Dogo Janja na music, lakini pia ngoma 9 ameshirikisha wanawake tu kwenye the album. Ila ngoma ya 10 ambayo ni kama bonus ni remix ama ameitoa official remix aliyoifanya na Radio pamoja na Weasel ya ngoma yake ya My Life, ambayo wengi walikuwa wanaijua tu ile My Life yenyewe, si single ya My Life ya Dogo Janja ambayo aliimba peke yake, lakini sasa this time kwenye album ameamua kuwa bless mashabiki zake ana remix ya wimbo wake wa My Life akiwa amemshirikisha Radio pamoja na Weasel. Ngoma hizo ambazo zipo kwenye album, ya kwanza ni, by the way, ni intro as I told you kwamba ile ni mamake anaongea naishi kama hizo hapo. Then inafuatiwa kuna ngoma pia ya Phil Aje ambayo amemshirikisha Rosa Ree. Ngoma ni kali sana, anaelezea tu watu wanasifiana, una feel aje ukiwa na mimi, sijui nini nini hivyo. That's all about that song ya Feel Aje. Lakini mama alomshirikisha Khadija Kopa, it's all about mtu anaongea na mtoto wake. Khadija Kopa anamsisitiza kwamba utakuwa mheshimu mama nini na issue kama hizo hapo, kuwafundisha namna utakuwa mheshimu mama yako na issue kama hizo hapo. And by the way, Khadija Kopa hajawahi kushirikishwaga kwenye ngoma akazingua. Ngoma ni kali sana. Khadija kanogesha, afu mnajua pia unyama wa Dogo Janja, so ni bonge moja la ngoma. Lakini pia kuna ngoma ya Asante ya Lady Jaydee, nafikiri wengi mnaijua ngoma ya Asante, ilishatoka hata before ya album na wengi wanaijua. Bonge moja la ngoma la kumshukuru Mungu na issue kama hizo hapo, yani yep, kumshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha, kwa sababu unakuta mtu sio kwamba ni msafi sana, sio kama ni nini, lakini bado Mungu ana bless hustle zake, anamlinda na issue mbalimbali. So that's all about Asante alomshirikisha Lady Jaydee. Lakini pia kuna Pole Pole alomshirikisha Lina, watu wanasifiana tu pole pole huko. Lakini Umenishinda alomshirikisha Lulu Diva, hapa watu wanachambana, yani zile kwamba wewe mwanaume bana, mimi nilikuita nikakulea, sijui nini, nyumba yangu, kitanda changu, sijui nini nini, you have to go out. Kwa sababu kwenye ile ngoma surprise ya kwanza ni kwamba Lulu Diva amechana, kati sisi tunamjua ni anaimba, amechana mule ndani akiwa anabishana na Dogo Janja kwamba inaonekana mwanamke ndo ana uwezo alafu mwanaume hana hela, kwa hiyo inabidi amfuate mwanamke kile anachokitaka, lakini ikafika hatua wamechokana, so mwanamke anamtimua kwamba yeye abaki mwenyewe, anaishi kama hizo hapo. By the way, ngoma iko Ina vituko by the way, it's funny, hata ukisikiliza una enjoy pia kwa sababu ana maneno fulani hivi amazing. Lakini pia kuna ngoma ya mziki alomshirikisha Maua Sama, ni moja kati ya ngoma ambazo zimependwa sana, na hii ni kwa the way walivyoimba. Anaelezea namna ambavyo mziki una umuhimu by the way, like wanaelezea mziki unapendwa na wakubwa, wadogo, wazee, hivyo wamama nini. Lakini pia Maua ameelezea mule ndani kwamba mziki ishi kama hizo ndio umefanya sometimes watu wameungana duniani, mataifa na ishi kama hizo, so wana uelezea muziki, yani muziki kama unavyojua muziki wewe, sifa zake na ishi kama hizo hapo. Ngoma nyingine ni Shindulia Chini. Hii ngoma kwanza ni inachezeka, ina vibe sana. Shindulia Chini amemshirikisha Sugar Queen Mimi Mars. Lakini pia kuna ngoma ya Nuru. Hii Nuru ni remix kwa sababu alishatoaga Nuru hapo mwanzo, Dogo Janja akiwa kaimba verse zote mbili, lakini this time amemshirikisha The African Princess. Kamshirikisha ndani ya album ya Asante Mama kwenye wimbo wa Nuru. Na by the way ni watu tu wanasifiana, like my boyfriend ana, yani boyfriend anamsifia girlfriend wake hivyo hivyo, yani wanasifiana, kukubaliana nini zile, so ni wimbo wa mapenzi hivyo tu. Lakini pia kuna ngoma ya Maya alomshirikisha Patricia Hillary, na by the way ni ile tu mtu anaongea na mama yake, na mama yake anamsihi kwamba usiende mjini sijui nini, kwa sababu mjini kuna mambo mabaya, siku hizi kuna mama hawajiheshimu na ishi kama hizo hapo. So ilikuwa ni kama ya mausia tu, yani anamuhusia mwanae na mwanae anamwambia don't worry, be careful na ishi kama hizo hapo. So na ngoma ya mwisho ambayo ni kama bonus ni My Life remix ambayo amemshirikisha Radio pamoja na Weasel. Fresh, yani ngoma, I mean album iko vizuri, na hii album ameiweka Boomplay, kule ndiko unakoipata kwa sababu bado hakuna ngoma hata moja ambayo ameachia video. So that's all about Asante Mama. Na producer alo produce hii album ni Genius Jenny, huyu Jenny aliotengeneza ngoma ya Ubaulu na hit hit nyingine ambazo zinaenda including Kilegeze. So that's all about Asante Mama ya Dogo Janja. By the way ni kali sana hii album, you can just go Boomplay na ukastream, kwa sababu mi naamini utaenjoy kwa sababu ni album fulani hivi ambayo imeshiba sana. Okay, leo bwana, kwenye ulimwengu wa fashion, mambo ya fashion, tutaongelea mambo ya kuvaa sijui nini, no, tuna celebrate kwamba mwanafamilia wetu ama moja kati ya watu ambao wanahusika na mambo ya fashion ako na great news ama amepata bless. And by the way ni mwanamitindo kutoka nchini Uingereza, Naomi Campbell amebarikiwa kupata mtoto wake wa kwanza, na ikumbuke kwamba Campbell ana miaka 50 na ndo kwanza ametangaza kwamba amepata mtoto wa kike. Na kupata mtoto by the way ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu, so you can see ni mtu ambaye alitamani sana kupata mtoto toka muda mrefu na ishi kama hizo hapo, so ndoto yake imetimia. So we are happy with her kwa sababu ni moja kati ya mwanafamilia, kwa sababu ni mwanamitindo kwenye ulimwengu wa fashion, ni moja kati ya watu wakubwa sana duniani. So that's all about fashion for today. Bwana, juzi kati kumekuwa na story nyingi sana za Forbes, sijui ukatajwa huyu hajatajwa, huyu katajwa kwenye nafasi ambayo sio, naishi kama hizo hapo. Sasa bwana Akothee kutoka nchini Kenya amechoshwa na mjadala unaoendelea mtandaoni na kuamua kutoa yake ya moyoni. Na ikumbuka kwamba Baba Levo aliposti video akihojiwa na kusema kwamba waliotoa orodha hiyo sio Forbes, kwa maana hata yeye ameshangazwa kuona kwamba Akothee ameweza vipi kumzidi hela Diamond Platnumz. Lakini Akothee kupitia ukurasa wa Instagram yake aliandika kwamba Amina aliposti video ya Baba Levo na kuandika maneno haya. By the way alisema kwamba ni kitu ya Forbes imekuwa kesi Bongo. Amesema hii kitu ya Forbes imekuwa nini? Imekuwa kesi Bongo. Kisa Akothee, kwani mimi tu ndo msanii aliyekuwa kwenye hiyo listi? Kwani mmesikia niko na shares Forbes? Hata hamna aibu jamani, si watu wajiheshimu kidogo. Akothee ameendelea kusema kwamba Akothee mwanamke anawatishia hivi. Haya basi, mimi sina kitu. Kumbuka kwamba Wakenya waga wanaongeaga ongeaga sana issue kama hizi, Akothee sikafanya nini? Wanasema tuwape sijui Akothee na nani, alafu nyie mtupe msanii mmoja tu. Issue nyingi nyingi sana zishatokea by the way. So amechoshwa na ile kauli baada ya ile orodha ya top 30 kutoka kwa watu wanaoongoza kwa hela Afrika kama wasanii, na yeye alikuwemo mule ndani na amempita Diamond Platnumz. Kwa Baba Levo akadondosha comment kwamba ameshangaa. Sasa ndo Akothee naye akawa amekerekwa na kile kitendo, kwa sababu anasema kwani yeye Anahusikaje? Kwani yeye ndo katoa hiyo list au amesikia na share na Forbes kwamba ndo amempendelea? Pia another story inamhusu Vanessa, dada yetu Vimani, na mchumba wake ambaye pia ni muigizaji na mwanamuziki Rotimi. Najua kwamba wameenda kule kwenda kufanyiwa mchumba wake, namzungumzia Rotimi, alienda kumfanyia Vanessa ama wako vacation kwenye surprise ya pre-birthday. Birthday ya Vanessa ni by the way tarehe 7 mwezi ujao, the next month. So amekuwa amepelekwa kwenda kufanyiwa nini? Surprise ya pre-birthday. Sasa wakiwa kule wametupa pia surprise nyingine. Ametuonesha kitabu ambacho wamekiandaa, na kitabu hichi wameandika kitabu cha lugha ya Kiswahili ambacho kinaitwa Swahili 101 kinachopatikana kwenye jukwaa la Amazon. So kule ndo unakwenda kununua hicho kitabu and it's affordable kwa sababu yake ni US dollar 9.99. So hela ndefu. So wameamua kutoa kile kitabu ambacho kwa mujibu wao wanasema ni kitabu ambacho kina maneno yale common, yale ya kutumia like sijui nakupenda, nakupenda pia, sijui nini nini, yani yale maneno ambayo it's simple kuya capture, asante, naishi kama hizo mama, I don't know. Yani vitu vile ambavyo ni common ama maneno ambayo yanatumika sana. Sio kuna yale maneno ya Kiswahili ambayo hayakwepeki na ukiyajua tu unaweza ukaongea na mtu, ile kama sio mtu ambaye unapiga sana story, yani ile tu kusalimiana na mtu, kumuuliza kitu kidogo, yep. So kule ndo maneno yale basic ya Kiswahili hapo wamekiandika hicho kitabu na kinaitwa Swahili 101. So ni great news na hongera kwao. Tuendelee kusubiri tuone pia birthday itakuwaje, kwa sababu hizi ni event tu ndogo ndogo zinazotokea kwenye surprise ya pre-birthday, lakini pia skendo za chini chini kwamba V ni mjamzito, kwa sababu apigi picha za full kabisa. Hata video akichukua atoi kabisa kuanzia tumboni kushuka chini, ni juu tu usoni, yani kuanzia kifuani kwenda juu. Ishi kama hizo. Kwa bwana wameongea mengi mengi sana, let's just wait, kwa sababu hata akifika pia miezi 9 itafika, afu atakuja kutuambia. Na tunajua sasa hivi system ya wadada wengi ni kuficha, kwa sababu wanaficha then mpaka wakijifungua ndo wanaweka wazi, kwa sababu unajua kabisa binadamu alivyo na issue kama hizo hapo, mambo ya hate na vitu zingine. So the reason ya wengi sana kuwa wanaficha mambo yao, especially ujauzito. Okay, so mimi nimemaliza show for today and niko hapa kukuomba pita Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Sisi tupo kama Adventure247 TV, twende ukatufollow kule ndani nini na issue kama hizo hapo. Then ukimaliza kwenye hizo social media, pita pia YouTube, tupo kama Adventure247 Media, ka subscribe, afu unakuwa umetisha sana. And my name is Chika. Nipo Instagram kama chika_14. Alafu nyuma ya kamera anayekusogezea mimi ni Side Boy, Side Mnyama. So till next time and I'm out.